Ukubwa wa bei za kupata viwango vya biashara kwa wajasiriamali kwenye shirika la viwango la Zanzibar ZBS inatajwa kuwa ni kikwazo cha wajasiriamali kushindwa kuweka viwango biashara zao, hali inayowafanya kutoendelea kibiashara. Aidha, hali hiyo inawafanya wajasiriamali kuendesha biashara zao kienyeji na kushindwa kuyaendea masoko ya kimataifa kwa vile biashara zao kukosa viwango vya ZBS. Changamoto hizo zinaelezwa na wajasiriamali walioshiriki mafunzo elekezi ya biashara ya mtandao yaliyoendeshwa na shirika la Posta Tanzania ofisi ya Zanzibar kwenye ukumbi wa shirika la biashara la Zanzibar ZSTC.
Nilipotaka kusafirisha nikaenda kuulizia pale posta, ilikuwa kama kilo 10, yule mgeni wangu alitaka kilo 10. Pale nikapata jibu kwamba kilo 10 ni 553,000 na hivi. Sasa nilipomwambia kosti yule mgeni wangu akanambia siwezi nikalipa usafiri juu zaidi kuliko hata faida ambayo unayopata wewe mwenyewe. Sasa hapo nikawa nimeshindwa kupata namna nyingine jinsi ya kufanya. Nikawa nasubiri kosti ishuke, lakini naona kadiri siku ninavyoenda ndo ikawa inakuja juu zaidi. Kwa hiyo sijajua kama kuna wakati inashuka au inapanda. Sasa inapanda tu au kuna muda mwingine inakuwa ni kosti inashuka, ili na sisi tuweze kupata hii favor ya kuweza kusafirisha mizigo yetu nje.
Kilio chetu wajasiriamali wa Zanzibar ni ZBS. Hatupati kutokana na bei kubwa sana.
Mafunzo hayo yaliyoendeshwa na Posta yanalenga kupata bidhaa kutoka kwa wajasiriamali na kuziuza kitaifa na kimataifa, ikiwa ni kuifikia ndoto ya Tanzania kuwa nchi ya viwanda.
Mimi nadhani tungekaa kitako na watu wa Wizara ya Viwanda, watu wa Chakula na Madawa, na tukatazama mbinu gani tuitumie ili kusaidia. Kile kitu anachokuja yakwambia tia ties, yuko right kabisa, kwa sababu vumbi na mambo mengine atakayoingia kwenye kile chakula kinaweza kikaleta sababu nyingine, halafu akaja akakamatwa yeye aliyekupa kile certificate. Tuweke tu katika akili yetu hicho kama nini. Lakini
Unapofanya hiyo product, mtaji wako wote pengine ni 500,000. Hapo ushafanya gharama zako na kila kitu, wao washapasisha, ZFDA washapasisha na kila pahala. Ile 1,800,000 au 2,800,000 ukaweza kuingiza kwenye maduka au supermarket au nje ya hapa, inakuwa huna umiliki huo, huna uwezo huo, huwezi kuipata.
Meneja biashara za mtandao kutoka makao makuu ya shirika la Posta Tanzania, Amina Salum, anasema ili kuzifikia ndoto za pamoja za kuwainua wajasiriamali ni lazima serikali kupitia shirika la viwango Zanzibar ZBS kupunguza bei za malipo kwa ajili ya viwango.
Wajasiriamali wanatakiwa sasa wajiunge kwa pamoja, kuweka nguvu zao kwa pamoja na serikali, na hasa tukimwangalia Mheshimiwa Rais wetu mpendwa ambaye yupo sasa, anatakiwa aunganishe Watanzania Wazanzibari waweze kuungana kwa pamoja na kuangalia zile taasisi zinazoangalia ubora wa bidhaa ziweze kuwasaidia angalau gharama ziwe za chini, au ziweke mfumo ambao utawasaidia wajasiriamali wasiweze kutumia pesa nyingi au kuhangaika mlolongo mrefu wa kufanya bidhaa zao ziwe na ubora unaotakiwa. Nadhani tukifanya hivyo tutaweza kuamua wafanyabiashara au wajasiriamali ambao tunao.
Tutashirikiana kwa pamoja, tutapaza sauti na nyie vile vile kupitia vikundi vyenu, nadhani na vikundi vile vikundi vyenu, kwa sababu mnasimamiwa na taasisi hapa, basi tunafikiri limefika leo, nadhani tutalifanyia kazi kwa pamoja. Sisi tuko tayari muda wote mkitualika kwenda kulisema hili mahali popote pale. Nafikiri kuna kwenye ile Wizara ya Viwanda na Biashara, inawezekana kabisa kule kuna deski ambayo inaweza likawa linazungumzia masuala haya na likaweza kupeleka hii hoja yetu mbele ya safari, tukaenda huko tukaharmonize hivi vitu na vikafikia hatua ya kuwa sasa vinafanywa kwa bei ambayo inafahamika na nyie mkamudu kufanya nini, kuiweza kuilipa na bidhaa zenu zikaingia kwenye standard ambazo zinatakiwa kimataifa na mkaweza kuziuza wapi huko nje.
Mada zilizotolewa katika mafunzo hayo ni kwa namna gani wajasiriamali watalifikia duka la mtandao, huduma ya posta kiganjani na kusafirisha bidhaa kupitia shirika la Posta Tanzania. Mtazamaji wa Zinjibartv, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, Usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.